Mimi nilikuwa na ugonjwa wa kufanya haja ndogo kitandani
I had that disease of always urinating on the bed since I was a child until I came and married.
tangu ni mtoto mdogo mpaka nikaja nikaoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ugonjwa huu siumwi.
So that disease I don't hurt, no.
Tena saa ile mimi naenda kufanya huwa naota.
And the time that I'm doing it, I'm dreaming.
Tumetembea, haya naona njia hii, nasema haya ningojeni nijisaidia.
We are walking and I'm seeing this is the way. Then I tell them, wait for me, let me just relieve myself.
Tajisaidia tu kwa furaha.
I'll relieve myself very happily.
Nikiamuka niko hapo kitandani.
When I wake up, I'm just on the bed.
Haya nimelowesha hizo nguo.
I have made the bed wet.
Sasa na wadogo zangu tunalala pamoja, na wao hawafanyi, mimi ndimi nafanya.
So I have my young brothers, we sleep together, and they also don't do that. I'm the one who does it.
Basi mimi niliteseka na baridi,
So I really suffered with a lot of coldness.
nimeliwa na umbu, maana ile nguo yangu ile sikukubali kujifunika tena.
I have been bitten by mosquitoes because I didn't accept to cover myself.
Nilikuwa naifanya pilo nailalia, alafu nikifanya nalowesha nguo za wadogo zangu.
I used to make it as a pillow and sleep on it. And then once I relieve myself, also wet the clothes of my younger brothers.
Mimi nikiamka nguo yangu ni kavu.
When I wake up, my place is dry.
Haya kama ni kupigwa, haya naye angaliwe nguo ambayo imeloweshwa ni ipi.
So if it's being punished, then we look at the cloth that's wet.
Ikiangaliwa yangu ni kavu,
When mine is looked at, it's dry.
na mimi ndimi nimefanya hivi.
And I'm the one who has relieved myself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaja nikaoa.
I came and married, and that thing really went away.
Hiyo kitu ikapotea kabisa. Ikapotea kabisa.
It went away.
Dada hakujua mimi nilikuwa nikifanya haja ndogo.
My wife didn't know that I used to relieve on myself.
Nikakaa mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu.
I stayed in the first year, the second year, and the third year.
Tukatoka Lamu.
We went out of Lamu.
Barabara siku hiyo na mateso.
By then, the road wasn't in a good condition.
Haikuwa na lami kama sasa.
It was not tarmacked like right now.
Ilikuwa wakati wa mvua ni shida.
It was during the rainy season, we had a problem. So we got a leave.
Tukapata livu. Sasa tulikuwa vijana 11 wa upande mmoja.
Young men, 11 men on one side.
Tukitaka kuondoka tunasema twende tufanye party.
When we want to leave, let's go and do a party.
Sasa tunaenda kwa kantini.
So we go to the canteen.
Tunaenda kukaa round sasa.
We sit on a round table.
Mimi chupa 11, huyu chupa 11, huyu chupa 11.
I take 11 bottles and the other 11 bottles.
Hata tukimaliza kila mtu amekunywa 11.
Once we are done, everyone has taken 11 bottles.
Tunaenda nyumbani.
Then we go home.
Na tumefanya siku nyingi.
And we have done it for so many days.
Lakini hiyo siku moja Mungu akataka kumjulisha yule dada
And on that same day, God wanted my wife to know that this man has a problem.
kwamba huyu ana ugonjwa huu. Basi usiku huo bado tunaamkia safari,
So that night, when we are waking up to go for our journey, then the relieveness came at least 2 times.
ile haja ndogo ikaja karibu mara mbili. Haya dada, kuamka dada anashangaa.
So when my wife woke up, she was surprised.
Hatujaokoka, tuko mataifa tu.
We were not even saved. We were just Gentiles.
Akachukua karatasi akaweka juu chini ya bagi, akakunja zile nguo zilizonyeshewa,
She took a piece of polythene and then folded those clothes and placed them and arranged another polythene paper.
akaweka, akapanga karatasi hapo. Msiwadharau hawa wamama hawa, wanajua kuficha siri za bwana zao.
Don't despise these wives and these women. They know how to hide the secrets of their husbands.
Akachukua hizo nguo akaziweka hapa juu.
Then she put the clothes on top.
Tukaenda tukakwama Mpeketoni, tukapelekwa kwa bar ambayo ina guest, tukalala hapo.
We went all the way to Mpeketoni, and we were taken to a bar that had a guest house. We slept there.
Nikafanya mara ya pili.
Then I did it the second time.
Akasema sasa hapa haya wenyewe wakijua itakuwaje.
Then she said, now, if people know, what are we going to do?
Nikamwambia hapa hata ukatapika hata ukafanya nini, hiyo ni kazi ya wafanyakazi.
I told them, even though you do, that's the work of the workers.
Tukatoka hapa tukaenda tukashuka kwao.
So we left. We went to their home place.
Pale kwao hakukuwa na nafasi ya kuweza kulala, lakini jirani kulikuwa na shemegi zao, tukapewa nyumba hapo tukalala.
At their home place, there was no place to sleep, but the neighbor, she had her in-laws. So we were given a house. We slept over.
Nikafanya mara ya tatu
Then I relieved myself for the third time.
nikiwa na mke wangu, na tangu nimuoe haja iliona hilo jambo hata siku moja.
When I was with my wife, and since I got married to her, she has never seen that thing.
Alafu ikaishia hapo,
Then it came to an end.
sikuiona tena mpaka nikaja nikaokoka mpaka sasa.
I have never seen it until I came and got saved. Until now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ilifanya mara tatu mfululizo.
But I did it 3 times continually.
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine unaliona hilo jambo hilo, na wewe unaona sasa vitakuwaje hivi.
Maybe you see that thing and you see now, what am I going to do?
Unaufanya kama ni ugonjwa huu.
And you do it like it's a disease.
Ugonjwa ule ni ugonjwa wa aibu.
It's a disease that is shameful.
Ugenini unakuaibisha tu.
In the visitor's place, it really embarrasses.
Ukienda ugenini hata ndivyo unavyotaka hivi, unaenda kufanya hapo hapo.
When you go as a visitor, then you'll do it there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaenda kufanya hapo hapo.
You'll relieve yourself.
Mimi nilikaa hivyo, nikatenga Teseka na baridi, maana nguo yangu silalii,
I stayed that way. I suffered with a lot of coldness because I don't sleep on my clothes.
Naifanya pillow, Umbu zinanila, lakini navumilia ili nikifanya nifanye kwingine.
I make it as a pillow. And I'm beaten by mosquitoes. But I persevere so that when I relieve myself, I do it on the other side.
Nilikuja kupona baada ya nimeoa, tumefikisha mwaka wa tatu,
I came and got healed after I got married. I have got to 3 years in marriage.
siku 3 mfululizo
In 3 consecutive days, I did it when I was with my wife.
nikafanya nikiwa na dada, halafu ikaishia hapo.
And then it came to an end.
Hata sikuombewa, maana nilikuwa sijaokoka,
I wasn't even prayed for because I wasn't saved.
yenyewe ikaisha tu
It just came to an end.
mpaka leo.
To date.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tangu ujana huo ulikuwa ni ugonjwa wangu.
But since I was a young boy, that was my disease.